Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti kwa kunipa nafasi na mimi ya kuuliza swali la nyongeza. Mheshimiwa Mwenyekiti, wakulima wa wilaya ya Hanang' ni wakulima wakubwa sana wa kilimo cha ngano na wanalima haswa shairi, na waliingia mkataba na TBL kwa kipindi kirefu juu ya kuwapa mbegu lakini baadaye kuwauzia. Kwa hiyo kuwa na soko la uhakika lakini pia upatikanaji wa mbegu wa uhakika. Mpaka sasa TBL imekaa kimya kwa wakulima na wakulima wamekuwa na taharuki kubwa kwa sababu msimu umefika na TBL wamekaa kimya. Nini kauli ya serikali juu ya kuwaondoa hofu wakulima wa shairi wa wilaya Hanang'? Tunaomba majibu ya serikali. Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti.
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu ya swali hilo.
Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Halamga kama ifuatavyo. Kwanza niseme kauli ya serikali. TBL hana excuse yoyote kuondoa mfumo wa contract farming wa zao la shairi. Mwaka jana walitaka ku withdraw, tulikaa nao tukasaini nao makubaliano na walinunua jumla ya tani 8,000 kutoka katika maeneo yenu. Na leo nimeongea na management ya TBL mimi mwenyewe baada ya kupigiwa simu na mkuu wa wilaya, watarudi kununua kwa sababu mahitaji yao yote ya incentive package waliotaka kwa ajili ya kujenga kiwanda hapa Dodoma serikali imewapatia. Kwa hiyo nitumie bunge lako hili tukufu kuwaambia TBL warudi wakasaini mikataba na wakulima wa kanda ya kaskazini kwa ajili ya zao la shairi, kwa sababu kilio chao serikali ilisikiliza na tuliwapatia incentive package walizotaka na tuliwapa wakawa watapata msamaha wa kodi tofauti na mzalishaji yoyote wa kinywaji wanachozalisha atakayeagiza shairi kutoka nje. Hatutoruhusu kuagiza shairi kutoka nje kabla ya shairi ya ndani ya nchi kununuliwa. Huu ndio msimamo wa serikali.
Asante, nimtaja Mheshimiwa Ndaisaba, halafu baadaye tutaenda ukumbi wa Msekwa, Mheshimiwa Boniface Butondo.
Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti. Changamoto ya wakulima wa Lupembe kwenye eneo la chai ni sawa na changamoto inayowakabili wakulima wa parachichi kwenye wilaya ya Ngara. Mathalani, upatikanaji wa miche bora ya parachichi, masoko pamoja na bei. Mheshimiwa Mwenyekiti, serikali ina mpango gani wa kuwatambua wakulima wa parachichi Ngara, lakini pia na kuboresha